Praise God, hallelujah. All of us, we know we are here by God's instruction. We are here
Na tuko hapa
to see God.
ili tumuone Mungu.
What make us to come here from all the way to the town?
Nini kimetufanya tuje hapa kutoka mjini?
Our love to God
Ni upendo wetu kwa Mungu
and His love to us.
na upendo wake kwetu.
To be here,
Kuwepo hapa
it's a call of God.
ni wito wa Mungu,
It's God's invitation.
ni mwaliko wa Mungu.
We are still in the journey.
Bado tuko katika safari,
And always devil is fighting for us
na siku zote adui anapambana na sisi
because he don't want us to please God.
kwa sababu hataki kutuona tukimpendeza Mungu, lakini hatukati tamaa.
But we don't give up. Why?
Kwa nini?
Because it's from our heart
Kwa sababu hiyo inatoka ndani ya mioyo yetu kupenda kumpendeza Mungu.
to love to please God. That's why we went through a lot different situation,
Ndio maana tunapitia hali tofauti,
emptiness time,
kipindi cha utupu,
rejected time,
muda wa kukataliwa,
and understanding time,
wakati ambao hatuelewi,
but we are still moving forward
lakini bado tunasonga mbele na bado tunaendelea kumpenda Mungu.
and we keep loving God because we love God.
Tunampenda Mungu,
Whether He bless us
aidha atubariki au asitubariki, lakini tunampenda Mungu.
or not, but we love God. Yes. Even if He can allow the trial in front of us,
Hata kama ataweza kuruhusu jaribu mbele yetu, lakini ni yeye
but it is Him. He overcome on our behalf.
atashinda kwa ajili yetu.
When God, He allow the trial,
Mungu anaporuhusu jaribu,
no matter how it will take time,
haijalishi itachukua ni muda gani,
even if we speak a lot,
hata kama tutaongea sana, tutalalamika sana,
we complain a lot, there is no human strength to overcome the trial.
hakuna nguvu za binadamu ambazo zinaweza kushinda jaribu, lakini Mungu anaangalia zaidi
But God is concerning more how much we are more unto Him in that trial.
kiasi gani tunamwangalia yeye katika hilo jaribu ambalo tunapitia.
No matter how we are weak,
Haijalishi tutakuwa wadhaifu kiasi gani
how much we know God is our strong in the time of our weakness,
na au kiasi gani tunajua kwamba Mungu ni nguvu yetu wakati wa changamoto, kiasi gani tuna imani
how much we have faith that even if I'm going through this,
ya kwamba hata kama napitia hili,
God will see me through. Because what you speak
kwa sababu kila unachonena kitakupa ushindi.
will give you victory. It's all about
Ni yote kwa habari
God will see me through.
Mungu atanionekania.
The creation
Uumbaji
of your word
wa neno lako kwa Mungu ambaye unamaanisha kwake ndilo litakaloleta ushindi.
to the God whom you mean will bring victory to you. When you say God will see me through, which God?
Unaposema Mungu atanionekania, ni Mungu gani?
If you mean Jesus Christ, He will see you through.
Kama unamaanisha Yesu Kristo, atakuonekania.
It's not about a trial.
Si kwa habari ya jaribu,
It's about your faith in God whom you believe.
ni kwa habari ya imani yako kwa Mungu ambaye unamwamini.
Praise God, hallelujah.
Amen.
The Bible is telling us,
Biblia inatuambia kwamba
Job, servant of God,
Ayubu mtumishi wa Mungu
he was totally deep
alikuwa ndani kabisa katika giza.
in the darkness. But who put Job in the dark?
Lakini ni nani aliyemweka Ayubu katika giza?
Is God.
Ni Mungu.
Who see Job through?
Nani aliyemwonekania Ayubu?
God. So what matters?
Kwa hiyo kinachohitajika,
That's why David said,
ndio maana Daudi alisema
nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya.
Amen. Amen.
He said it.
hilo.
Nijapopita katika bonde la uvuli, I will never fear evil. No matter what will come to me. But in my heart, I will be real to God.
Haijalishi nini kitakuja kwangu, lakini wakati wote nitakuwa halisi kwa Mungu.
Say, God, even if you allow this to me, but just know I love you.
Haijalishi nini kitakuja kwangu, jua kwamba nakupenda.
Even if you put me in the darkness, just know I love you, Jesus.
Hata kama utaniweka katika giza, lakini jua tu kwamba nakupenda.
And the God whom we serve.
Huyo ndio Mungu ambaye tunamtumikia.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Our beauty is not the way we look.
Uzuri wetu sio namna ambavyo tunaonekana.
The beauty of the human being is not in the flesh, it's in the spirit.
Uzuri wa mwanadamu sio katika mwili, upo katika roho.
This is the place our beauty stays.
Huko ndo mahali ambapo uzuri wetu upo.
So in the spirit, you are in relationship with who?
Katika roho una mahusiano na nani?
Because you are spirit living in flesh.
Kwa sababu wewe ni roho ambaye unaishi katika mwili.
The Bible is telling you, with all the God that allowed to Job,
Biblia inatuambia kwamba pamoja na yote ambayo Mungu aliruhusu kwa Ayubu,
but Job, he have never sinned against God.
lakini Ayubu hakuwahi kumtenda Mungu dhambi.
Why?
Kwa nini?
Because his relationship with God was not out.
Kwa sababu mahusiano yake na Mungu hayakuwa nje ya roho.
It was in the spirit. That's why when his body just becomes with a lot of things, the foolish things,
Ndio maana mwili wake ulipokuwa umeandamwa na vitu vingi vya kipumbavu,
praise God, hallelujah.
Amen.
Majipu, nini, and everything bad.
kila kitu kibaya,
A lot of years, a lot of years,
miaka mingi, miaka mingi,
but still,
lakini bado
God, he was checking the heart
Mungu alikuwa anauchunguza moyo
of Job
wa Ayubu,
to find this man is my lovely servant.
akakuta huyu mtu ni mtumishi wangu mpendwa.
Why?
Kwa nini?
Because inside he was real to God.
Kwa sababu ndani alikuwa halisi kwa Mungu.
Praise God, hallelujah. What matters
Kinachojalisha ndani
inside, we are in relationship with who?
tupo katika mahusiano na nani?
This is very great to us.
Hicho ndo cha muhimu.
Okay, we are in relationship with God.
Sawa, tupo kwenye mahusiano na Mungu.
What do you mean? What do you mean?
Unamaanisha nini?
Which God?
Mungu gani?
If you mean Jesus Christ, yes, indeed, because him is the true God.
Kama unamaanisha Yesu Kristo, sawa. Ni sawa kwa sababu yeye ni Mungu wa kweli.
Inside Christ, we see victory only, nothing else.
Ndani ya Kristo tunaona ushindi peke yake.
No failure inside Christ.
Hakuna kushindwa ndani ya Kristo.
So as long as your spirit is attached with the Spirit of God,
Kwa hiyo maadamu roho yako imeungana na roho ya Mungu, hakuna namna utaweza kupoteza.
there is no way you can lose. People, they can run away from you. People, they can run away from you.
Watu wanaweza kukukimbia, wanaweza kukukataa,
They can reject you. But as long inside
lakini maadamu ndani
you are in relationship with God,
una mahusiano na Mungu, imekwisha.
it is done. It is done.
Imekwisha.
Nothing we need in this world. We don't need people in this world.
Hakuna tunachohitaji katika hii dunia. Hatuhitaji watu katika hii dunia.
We need God first.
Mungu kwanza, kwa sababu Mungu hawezi kubadilika kamwe.
Because God, he cannot turn. Never. He will never turn. People, they will turn.
Watu watabadilika.
So our relationship must be strong first with God
Kwa hiyo mahusiano yetu yanatakiwa kuwa imara kwanza na Mungu,
in order to finish the race.
ili kwamba tuweze kuumaliza mwendo.
When you cry, God will wipe away your tears.
Unapolia, Mungu atafuta machozi yako.
Why will wipe away your tears?
Kwa nini atafuta machozi yako?
Because he has a true humility.
Kwa sababu ana utu wa kweli,
He has a true love.
ana upendo wa kweli,
He has a true forgiveness.
ana msamaha wa kweli,
He has a heart of help.
ana moyo wa kusaidia.
Other thing that we are looking,
Vitu vingine ambavyo tunavitazama,
we are looking because we don't know the value of the relationship with God.
tunaviangalia kwa sababu hatujui thamani ya mahusiano yetu na Mungu.
If we could know the value of the relationship between us and God, we could keep meditating Him daily and night.
Kama tungejua thamani ya mahusiano kati ya sisi na Mungu, tungeendelea kumtafakari yeye mchana na usiku, kwa sababu kuwa na muunganiko na Mungu kunaleta kwetu furaha kamili.
Because to be in touch with God bring to us a true joy. To be in touch with God,
Kuwa na muunganiko na Mungu
it will bring to us a true what?
kunaleta kwetu furaha ya kweli,
A true joy.
furaha ya kweli.
Let us learn
Basi na tujifunze kuacha kila kitu kwa Mungu.
to leave everything to God. Let us learn to depend on Him.
Tujifunze kumtegemea yeye.
Let us learn to know
Tujifunze kujua
the only friend we have is Him
kwamba rafiki pekee tuliye naye ni yeye Wakati wote, katika wakati mbaya na wakati mwema, na ndipo tutakapoona maisha yetu halisi.
in all the time. In the bad time and good time. We can see our true life. He has the power to purify us,
Yeye ana nguvu ya kututakasa,
to clean and to make the real us.
kutusafisha na kutufanya sisi halisi.
Allow your mind to be roiled by his name.
Ruhusu ufahamu wako uwe na jina lake kila wakati.
Otherwise, you find other name taking place.
Vinginevyo utakuta majina mengine yanachukua nafasi.
The joy that you have, the man who is in relationship with God,
Furaha aliyonayo mtu ambaye ana mahusiano na Mungu
is more than any richest man in the world.
ni zaidi ya mtu yoyote ambaye ni tajiri katika ulimwengu huu,
More than any richest man.
zaidi ya tajiri yoyote, kwa sababu vitu vingine vinaweza tu kuturidhisha kwa muda mfupi, kwa muda mfupi,
Because other things can satisfy us the part time. In the part time. But God, because he's an eternal God,
lakini Mungu kwa sababu ni Mungu wa milele, ni Mungu anaishi, hatakufa, sio Mungu mfu.
he's a living God, he will never die. He's not a dead God. When we are in relationship with him,
Tunapokuwa na mahusiano na yeye, furaha yetu inakuwa furaha ya milele, iwe tunacho au hatuna.
our joy is a permanent joy. Whether we have or we don't have. That's why
Ndio maana
when you are outside, you may think you have nothing.
unapokuwa nje unaweza kufikiri kwamba hauna chochote.
It is true, because you are outside of your body.
Ni kweli, kwa sababu uko nje ya mwili wako,
You may see you are nothing.
unaweza kuona kwamba we si chochote, lakini ukirudi ndani,
But if you go back inside, the place you are living,
mahali ambapo unaishi, unaishi wapi?
where you are living, you are living in the heart of Christ.
Unaishi ndani ya moyo wa Kristo.
If you live there, you see yourself, you're a great man, a great woman.
Kama unaishi huko, utajiona kwamba we ni mtu mkuu.
That's why you see when men, they think about marriage,
Ndio maana unaona kwamba pale wanaume wanapofikiria kwa habari ya ndoa
and the women, they think about marriage,
na wanawake wanapofikiria kwa habari ya ndoa,
it's because they are not in relationship.
ni kwa sababu hawapo katika mahusiano.
Because if you are in relationship with God,
Lakini kama upo katika mahusiano, kama una mahusiano na Mungu, utakuwa na furaha iliyo kuu.
the joy is the highest joy. The joy will make you to forget about marriage if there's marriage
Furaha hiyo itakufanya usahau kama kuna ndoa.
is existing in this world.
Utasahau kama ndoa ipo katika ulimwengu huu.
But when you go back in the flesh,
Lakini ukirudi katika mwili, utaanza kufikiria kuhusu ndoa.
so we think about marriage. Because we go back there. We are in flesh.
Kwa sababu utarudi katika mwili na sisi tuko katika mwili.
Praise God, hallelujah. Allow your heart to be satisfied
Ruhusu moyo wako kutosheka,
with his word.
kutoshelezwa kwa neno lake.
See now.
Angalia sasa.
Our heart is cool.
Mioyo yetu ina utulivu.
Why our heart is cool?
Kwa nini mioyo yetu ina utulivu?
We are satisfied with him inside.
Tumetosheka. Tumetoshelezwa naye ndani yetu.
Our heart is cool.
Mioyo yetu ina utulivu.
Okay. We are okay.
Tuko sawa tu.
Why are we okay?
Kwa nini tuko sawa?
Because of Jesus Christ.
Kwa sababu ya Yesu Kristo.
And we are still moving on.
Na bado tunasonga mbele.
Praise God, hallelujah. At the end of the day,
Mwisho wa siku,
God
Mungu
is needed more than you think.
anahitajika kwetu kuliko tunavyofikiri.
At the end of the day, God is needed more than we think.
Mwisho wa siku, Mungu anahitajika kwetu kuliko tunavyofikiri.
At the end of the day, God is needed
Mwisho wa siku, Mungu anahitajika
more than you think.
kuliko tunavyofikiri.
That's why, as a Christian, we should not allow anything
Ndio maana kama Mkristo, kama Wakristo hatutaki kuruhusu chochote
to remove us from seeking God.
kutuzuia sisi kumtafuta Mungu.
Because even if you run away today,
Kwa sababu hata ukikimbia leo, bado Mungu anahitajika.
still God is needed. That's why with everything that happened to David, he
Ndio maana pamoja na yote yaliyotokea kwa Daudi,
said, where can I run away from you?
akasema niende wapi nimwepuke Mungu?
He said, where can I run away from you?
Akasema niende wapi nikukimbie wewe?
Maybe my body and my spirit can need to leave my Own life
Labda roho yangu na mwili wangu vitataka kuishi maisha yangu mwenyewe au maisha ya uhuru, lakini mwisho wa siku
or free life. But at the end of the day, still God is needed.
bado Mungu anahitajika.
So it's better to remain in God,
Kwa hiyo ni bora kubakia kwa Mungu,
no matter what comes.
haijalishi nini kitakuja,
No matter what comes,
haijalishi nini kitakuja.
what is better
Nini kilicho bora?
to remain in God.
Kilicho bora ni kubakia katika uwepo wa Mungu.
When the people they run away,
Watu wanapokimbia, kilicho bora ni kubakia katika uwepo wa Mungu,
what is better to remain in God? Because at the end of the day, God is needed.
kwa sababu mwisho wa siku Mungu anahitajika.
The Bible is telling us when God allowed the situation
Biblia inatuambia kwamba Mungu aliporuhusu changamoto kwa Ayubu, alilalamika sana, alifikiri sana.
to Job, he complained a lot. He think a lot. His prayer did not help him to come out from the situation.
Maombi yake hayakumsaidia kutoka katika ile changamoto.
His complaining
Malalamiko yake
did not help him to come out from the situation.
hayakumsaidia kutoka katika ile hali aliyokuwa akiipitia.
His goodness to people
Uwema wake kwa watu
did not help him
haukumsaidia
to come out from the situation.
kutoka katika ile hali aliyokuwa akiipitia.
He think a lot.
Alifikiri sana
Everything good he did to people.
kila chema ambacho alikifanya kwa watu.
He think a lot.
Alifikiri sana, inawezekanaje mwanadamu anayefanya mema akapokea mabaya?
How a man who is doing good, he can receive bad? How?
Inawezekanaje?
How? A man who is doing good, he's helping poor, he's helping widow, he's staying away from sin.
Inawezekanaje? Mtu ambaye anatenda mema, anawasaidia maskini, anawasaidia wajane, anakaa mbali na dhambi,
At the end of the day,
mwisho wa siku
God will remain righteous.
Mungu atabaki kuwa mwenye haki.
And at the end of the day, no matter how we think,
Na mwisho wa siku, haijalishi tutafikiri nini,
God is needed.
Mungu anahitajika.
Everything good that we are doing to people,
Kila kitu chema ambacho tunakifanya kwa watu
it is God doing on our behalf.
ni Mungu anakifanya kwa niaba yetu.
Everything we receive
Kila kitu ambacho tunapokea kinatoka kwa Mungu.
is from God. As the word of God said, every gift, every good gift you are receiving
Na mwisho siku Mungu atasema kila zawadi njema unaipokea inatoka kwa Mungu.
is from God. We are here eating and drinking.
Tuko hapa tunakula na kunywa.
It may look it is a man you are seeing,
Inaweza kuonekana kama ni mwanadamu unayemuona, lakini ukienda rohoni ni Mungu ambaye anatugawia hapa.
but if you go in the spirit, it is God providing here. So my foolishness
Kwa hiyo upumbavu wangu
will make to see like it is me I'm doing it.
utanifanya nione kwamba ni mimi ambaye nafanya yote haya.
No matter how God will use me to do good,
Haijalishi Mungu atanisaidia kiasi gani kufanya mema au atakutumia wewe kufanya mema,
or he'll use it to do good, but if you want to allow bad, you allow bad.
lakini kama akitaka kuruhusu baya ataliruhusu.
That is God.
Huyo ndo Mungu.
That is God.
Huyo ndo Mungu.
But what we need
Lakini tunachohitaji kila wakati kutambua Mungu anahitajika.
every time to acknowledge God is needed. We cannot teach God.
Hatuwezi kumfundisha Mungu.
God is the best teacher.
Mungu ndiye mwalimu bora.
He's the author of the PhD,
Yeye ndiye mwanzilishi wa PhD.
as we learn it from him.
Sisi tumejifunza kutoka kwake.
Nothing we knew is our own ability.
Hakuna tulichokijua kwa uwezo wetu wenyewe.
It is God.
Ni Mungu.
It is God. He gives us a bit to know something.
Ni Mungu ndiye ambaye ametupa uwezo wa kujua hivyo vitu.
Nothing else.
Hakuna kingine.
That's why make sure your personal relationship
Ndio maana hakikisha mahusiano yako binafsi na Mungu ni ya muhimu sana.
with God is very important. Very important.
Muhimu sana.
That's why even me home, always I'm telling my wife, you are the wife of my flesh.
Ndio maana hata mimi nyumbani siku zote namwambia mke wangu, wewe ni mke wa mwili wangu,
But I want to know one thing.
lakini nahitaji ujue kitu kimoja.
I am not the owner of your spirit.
Mimi sio mmiliki wa roho yako.
I'm not the owner of your heart.
Mimi sio mmiliki wa moyo wako.
I'm not the owner of your soul.
Mimi sio mmiliki wa nafsi yako.
Because Jesus is the owner of your soul.
Kwa sababu Yesu Kristo ndiye mmiliki wa nafsi yako.
Is the owner of your heart.
Ni mmiliki wa moyo wako.
Is the owner of your spirit.
Ni mmiliki wa roho yako.
So make sure
Kwa hiyo hakikisha
you are relationship between you and God, the one who brought to me, very important.
mahusiano yako kati yako na Mungu ambaye alikuleta kwangu ni ya muhimu sana.
Very important.
Muhimu sana.
Because when we die,
Kwa sababu tutakapokufa kila mtu atakufa mwenyewe.
everyone died alone. Praise God, hallelujah. So it's very important.
Kwa hiyo ni muhimu sana.
Very important to us as a Christian.
Muhimu sana kwetu kama Wakristo.
As I said, even if you complain like Job,
Kama nilivyosema, hata kama utalalamika kama Ayubu,
no matter how years we take,
haijalishi itachukua miaka mingapi,
but at the end of the day, God is needed,
lakini mwisho wa siku Mungu anahitajika,
whether you like or not.
iwe unapenda au usipende.
One day I was praying,
Siku moja nilikuwa nikiomba na Mungu akasema, mwanangu, hautakufa mpaka utakapouona utukufu wangu.
and God said, my son, you will not die until you see my glory. Praise God, hallelujah. Amen. No matter what trial will come in front of you,
Haijalishi jaribu gani itakuja mbele yangu, lakini ahadi ya Mungu kwangu ni ya kweli.
but the promise of God is real. That's why even in my heart, I will not die.
Ndio maana hata moyo wangu
Never die until I see the glory of the God whom I serve.
sitakufa kamwe, sitakufa mpaka nitakapouona utukufu wa Mungu ambaye namtumikia, na jina lake ni Yesu Kristo, Mungu Neno.
And his name is Jesus Christ, Jehovah Word. The same thing.
Kitu hicho hicho
We are walking the same slogan.
tunatembea
When God he talked to me, he was talking to you.
katika amri hiyo hiyo.
Meaning, you will not die until you see the glory of God.
Mungu alipoongea na mimi aliongea na wewe. Hautakufa hata utakapouona utukufu wa Mungu.
If you think the devil, if you think the devil can overcome you, there is no way he can overcome you.
Kama unadhani kwamba adui anaweza kushinda, adui hataweza kushinda.
Why?
Kwa nini nasema hili?
I'm saying this. Complaining remove God.
Kulalamika kuna muondoa Mungu.
Job, we complain a lot.
Ayubu alilalamika sana, lakini mwisho wa siku
But at the end of the day, he needed God.
alimuhitaji Mungu.
Praise God. Hallelujah. The Bible is telling us
Biblia inatuambia kwamba
at the end of the day,
mwisho wa siku Ayubu alimuhitaji Mungu
Job, he needed God to heal him again.
kumponya tena.
Praise God. Hallelujah. That's why God, he was quiet
Ndio maana Mungu alikuwa kimya
when Job, he was complaining.
wakati ambapo Ayubu alikuwa akilalamika.
He was quiet
Alikuwa kimya
because God
kwa sababu Mungu
is not listening our foolishness.
hasikilizi upumbavu wetu,
He's watching us
anatutazama kila siku,
every day. Because nothing
kwa sababu hakuna
we can do
tunachoweza kufanya
to provoke God.
kumhamasisha Mungu.
Never.
Kamwe.
Nothing the best we can do to provoke God.
Hakuna kilicho bora ambacho tunaweza kufanya kumhamasisha Mungu.
We have nothing. We don't have that thing.
Hatuna kitu. Hatuna hicho kitu.
No beautiful prayer
Hakuna maombi mazuri tunaweza kuomba kumhamasisha Mungu.
we can pray to provoke God. That's how we are crying for help every day.
Ndio maana tunaomba msaada kila siku.
Even now we are asking for restoration.
Hata sasa tunaomba urejesho.
Why restoration?
Kwa nini urejesho?
We want to be renewed in order to walk in the highest level,
Tunataka kufanywa upya. Tunataka kutembea katika hatua ya juu kabisa, tukiwa waaminifu kwake,
faithful to Him, in the highest level of faithfulness.
katika kiwango cha juu kabisa cha uaminifu.
At the end
Mwisho wa siku, Mungu
of the day, God is needed in our life
tunamhitaji sana kwenye maisha yetu zaidi ya tunavyofikiri.
more than we think. The Bible is telling us, the book of Job 42,
Kitabu cha Ayubu 42
verse 10.
mstari wa 10.
Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ndipo wakamwendea nduguze wote, waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani. Wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na Na kumtuza moyo katika hali za huo uovu wote wa Bwana aliouleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja. Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake.
Praise God. At the end of the day, God is still is needed.
Mwisho wa siku bado tunamhitaji Mungu.
So at the end of the day, still Job to be blessed again.
Mwisho wa siku, ili Ayubu kubarikiwa tena, alimhitaji Mungu
He needed God to be restored and renewed again.
kurejeshwa na kufanywa upya tena.
He needed God.
Alimhitaji Mungu.
Praise God, hallelujah. This is very important to us as a Christian.
Hili ni la muhimu sana kwetu kama Wakristo.
At the end of the day,
Mwisho wa siku
you may complain, you may say, I don't understand.
unaweza kulalamika, useme kwamba sielewi.
It is true.
Ni kweli,
But at the end of the day, you need God,
lakini mwisho wa siku unamhitaji Mungu,
the source of our salvation,
mwanzilishi wa wokovu wetu,
the source of our restoration.
mwanzilishi wa urejesho wetu.
So, why we complain
Kwa hiyo, kwa nini tunalalamika tunapopitia baadhi ya hali?
when we are facing some situation? Sometimes we must remember the good.
Wakati mwingine inabidi tukumbuke mema.
Remember the good.
Tukumbuke mema.
Don't just be say, why this, why this, why this? I don't understand, I don't understand. Why? You don't understand, yes, human being in the blind.
Tusikae tu kuangalia hiki hiki, kwa mbona sielewi, mbona sielewi, mbona sielewi. Huwezi kuelewa kwa sababu ni kipofu.
You don't know if tomorrow you're going to be here, to be alive or not.
Haujui kwamba kesho utaenda kuwa hai au la.
Nobody can have that God assurance, that assurance. Say, tomorrow I'm going to.
Hakuna ambaye anaweza kuwa na huo uhakika kwamba kesho nitakuwa hai.
Praise God. Amen. That's why,
Ndio maana
even if we don't understand,
hata kama hatuelewi,
but we must remain in God. You see, our understanding.
lakini tubakie ndani ya Mungu pamoja na kutokuelewa kwetu.
God, I don't understand,
Mungu sielewi, lakini nabakia hapa.
but I'm remaining here. Not God, I don't understand.
Sio Mungu sielewi, sielewi.
Where are you going?
Kwa unaenda wapi?
Are you going?
Unaenda wapi?
You are going to sit in this tree.
Unaenda kukaa kwenye huo mti?
Now, this tree is yours.
Je, huu mti ni wa kwako?
This is your foolishness.
Huu ndio upumbavu wako.
I don't understand you are running to a tree.
Hauelewi alafu unakimbilia mti.
Oh, you are running where?
Unakimbilia wapi?
Find your own city. Run away to your own city.
Tafuta mji wako mwenyewe.
Where are you going to get?
Unaenda kuupata wapi?
Never. You never get anywhere.
Hautaupata milele. Hautapata mahali kokote.
Praise God. Amen. God, I don't understand.
Mungu sielewi.
I'm not living here. I'm not living here.
Siondoki hapa, siondoki.
I don't understand
Sielewi.
what I'm going through.
Ninachokipitia sielewi.
I don't understand. Devil says, so if you don't understand, why are you remaining there?
Shetani atasema kama huelewi kwa nini basi unabakia hapo?
Say, devil, leave me alone.
Utamwambia shetani niache peke yangu.
I'm not asking you.
Sikuulizi wewe.
Amen. I'm talking to God.
Naongea na Mungu.
Yes. I don't understand what I'm going through.
Sielewi kitu ambacho nakipitia.
You just know.
We jua tu sielewi.
I don't understand. The pain that I'm facing, I don't understand.
Maumivu ambayo nayapitia siyaelewi.
The emptiness that I'm facing, I don't understand.
Utupu ambao naupitia siuelewi.
I don't understand.
Sielewi.
The challenge that I'm going through in this trouble, I don't understand.
Changamoto ambayo napitia na haya matatizo sielewi.
I don't understand.
Sielewi.
Just don't understand.
We jua tu sielewi.
Devil say, leave.
Shetani atasema ondoka.
Why you are remaining to the man who is just putting the trouble?
Kwa nini unabakia kwa mtu ambaye anakupitisha tu kwenye matatizo?
Because the devil when he speak, you will hear.
Kwa sababu shetani akiongea utasikia.
You are spirit.
Wewe ni roho, Mungu ni roho, na shetani naye ni roho.
God is spirit. Devil is spirit. So God, when he says, I don't understand, he remain quiet.
Kwa hiyo wewe ukimwambia Mungu sielewi, Mungu atabakia kimya, kwa sababu yeye ndiye aliyeruhusu hiyo hali.
Because he's the one who allows the situation. But the devil say, leave.
Lakini shetani atasema ondoka, nimekwambia Mungu hayuko na wewe, ondoka mahali hapa.
I told you. God is not with you. Leave this place. Devil, leave me alone.
Shetani niache, mimi siongei na wewe, siongei na wewe.
I'm not talking to you. I'm not talking to you. I'm advising you.
Nakushauri, nasema siongei na wewe, siongei na wewe, niache peke yangu.
I say, I don't talk to you. I don't talk to you. Leave me alone. Leave me alone. Me, I'm talking to the one who created me.
Mimi naongea na yule aliyeniumba.
I'm talking to the one who knows me, the source of my spirit, the owner of my soul, the owner of my heart.
Naongea na yule ambaye ananijua, mwanzilishi wa roho yangu, mmiliki wa nafsi yangu, mmiliki wa moyo wangu.
I'm talking to him that even if you save me,
Naongea na yeye ya kwamba hata kama umeniokoa, lakini hali ninayopitia sielewi, kwa sababu unajua mimi ni mwanadamu.
but the situation I'm in, I don't understand, because you know I'm a human being. If I feel pain, I will complain.
Kama nitasikia maumivu nitalalamika, ndiyo.
Yes. If you don't answer me, it's okay.
Kama hutanijibu sawa, lakini nabakia hapa, nabakia hapa.
But I'm remaining here. I'm remaining here. I know
Najua
one day you will make me to understand.
siku moja utanifanya mimi nielewe,
Amen.
One day you make me to understand.
siku moja utanifanya nielewe.
That's why it came there in the same book
Ndio maana katika kitabu hicho hicho
of Job, chapter 2.
mlango wa 2
Yes, verse 7 up to 10.
mstari wa 7,
Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigae kwa kujikunia, akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake.
Praise God. He said, with all the things,
pamoja na mambo hayo yote Ayubu
Job, he did not commit a sin of living away, running away from God.
hakutenda dhambi ya kumkimbia Mungu.
The sin that is talking here is not the sin of doing as a human being.
Dhambi anayozungumzia hapa sio dhambi ya kutenda kama mwanadamu.
No.
Hapana.
The great sin when we commit is when we run away from God.
Dhambi kubwa unayoitenda ni pale unapomkimbia Mungu.
Praise God. Hallelujah. Praise God. David, Job, he complained.
Daudi, Ayubu alilalamika.
Complaining is the sin before God.
Kulalamika ni dhambi mbele za Mungu, lakini pamoja na kulalamika kwake hakumkimbia Mungu, kwa sababu alijua mwisho wa siku alimhitaji Mungu.
But with his complaining, he didn't run away from God. Because he knew at the end of the day, he need what? God. He need God. At the end of the day, God is needed.
Mwisho wa siku Mungu anahitajika.
Praise God. So keep holding.
Kwa hiyo endelea kumshikilia, endelea kumshikilia kadiri uwezavyo.
Keep holding. Better you can. God is a faithful God.
Mungu ni Mungu mwaminifu.
He will keep remaining our lovely Father.
Atabakia kuwa baba yetu mpendwa, haijalishi nini kitatokea.
No matter what will happen. He will keep remaining our lovely Father.
Atabakia kuwa baba mpendwa,
And he is the one who invites us here, the beautiful place here.
na ndiye aliyotualika mahali hapa pazuri.
We are surrounded with the trees.
Tumezingirwa na miti,
Praise God. We are here.
tuko hapa salama kabisa,
Safe. Top of the mountain here.
juu kabisa kwenye kilele cha mlima,
Just for God.
kwa ajili tu ya Mungu, hakuna kingine.
Nothing else. Praise God. Hallelujah. Amen. My dear child of God,
Mpendwa mtoto wa Mungu,
keep remaining
endelea kubakia
in God's heart.
katika moyo wa Mungu, katika moyo wa Mungu.
In God's heart. Even if you don't understand,
Hata kama hauelewi,
let us remember
tuelewe, tukumbuke wale ambao wametembea na Mungu.
those who walk with God. They face situation,
Walipitia changamoto, lakini waliendelea kubakia ndani ya Mungu.
but they keep remaining in God. Let us
Basi
be better more than them.
tuwe bora zaidi yao,
Because when you learn, you become better more than it.
kwa sababu unapojifunza unakuwa bora kuliko wao.
Praise God. Hallelujah.
Amen.
Are we together? Let us be better.
Basi tuwe bora,
Praise God. Hallelujah. Are we together? No matter what comes to us,
haijalishi nini kitakuja kwetu.
we should not remove the beauty of God in our life.
Tusiondoe uzuri wa Mungu kwenye maisha yetu.
The beauty of God came to us through salvation.
Amen.
Uzuri wa Mungu umekuja kwetu kupitia wokovu.
Is the greatest beauty of God.
Ni uzuri wa Mungu ulio mkuu sana.
So we should remove the beauty of God because of the challenge.
Kwa hiyo tusiondoe uzuri wa Mungu kwa sababu ya changamoto.
Remember, even if we say let go this side, let go this side, but remember, there's no way we can receive the beauty
Kumbuka, hata kama tutasema twende upande huu, twende upande huu, lakini kumbuka, hakuna namna tunaweza kupokea uzuri zaidi ya uzuri ambao tunao, uzuri wa wokovu ambao ametupatia.
more than the beauty that we have, the beauty of His salvation. Salvation is a great beauty in us
Wokovu ni uzuri ulio mkuu ndani yetu, kwa sababu wokovu umetupa uhakika wa kuiona mbingu.
because salvation gives us assurance to see heaven. Praise God. Hallelujah. Salvation give us assurance of seeing heaven.
Wokovu umetupa uhakika wa kuiona mbingu.
So we should not remove the beauty that God He put in us.
Kwa hiyo tusiondoe uzuri ambao Mungu ameweka ndani yetu.
We have seen a lot in the world.
Tumeona mengi katika ulimwengu huu.
So nothing new in this world.
Kwa hiyo hakuna kilicho kipya katika ulimwengu huu.
What is the new?
Je, nini ni kipya?
Even if today you are running away from God, what is the new?
Hata kama leo utamkimbia Mungu, nini kipya?
Nothing new.
Hakuna kipya.
We should not remove the beauty of God that came through salvation.
Tusiondoe uzuri wa Mungu ambao ulitujia kupitia wokovu.
There is no end of our need.
Hakuna mwisho wa mahitaji yetu.
Never.
Hakuna.
Even if you cut your hair today, you shave your all this thing,
Hata kama utakata ndevu zako zote leo, kesho utaona zikikua tena.
tomorrow you see growing again. Why you shave?
Kwa nini umenyoa?
Because this is a problem to you.
Ni kwa sababu hii ni tatizo kwako, lakini zinakuja tena, zinakuwa tena.
But it's coming again. It's growing again. You just shave it, but it's growing again.
Unanyoa, lakini zinakuwa tena.
So it's this time. Sometimes you wish this. When you shave, you don't need it to come again.
Wakati mwingine unaponyoa unatamani zisikue tena, lakini unaona bado zinaendelea kuota.
But you see it come. The same thing.
Kitu hicho hicho.
Even if you can run away from God because of challenge,
Hata kama utamkimbia Mungu kwa sababu ya changamoto,
challenge will come only. Still challenge will come.
bado changamoto zitakuja.
Even if you run away from challenge,
Hata kama utazikimbia changamoto, utamkimbia Mungu kwa sababu ya changamoto, changamoto bado zitakuja, iwe unapenda au haupendi.
you run away from God because of challenge, challenge still will come, whether you like or you don't like. Praise God, hallelujah. Amen. Praise God, hallelujah. So,
Kwa hiyo
how did we know that we are true and pure Christian?
tunajuaje kama sisi ni Wakristo wa kweli na halisi?
It's only when we know the value of salvation.
Ni pale tu tunapojua thamani ya wokovu, ya kwamba uzuri wetu tunapoombea watu,
That our beauty, not when we are praying for people. No, our beauty is only when we keep
hapana, uzuri wetu ni pale tu
the salvation
tunapoutunza wokovu
that came to us
ambao ulitujia sisi
through Jesus Christ.
kupitia Yesu Kristo.
It is the only beauty we have.
Huu ndio uzuri pekee tulionao.
So if you tell somebody, I'm beauty,
Kwa hiyo kama utamwambia mtu mimi ni mzuri,
I say, no, you're not a beauty. Why you are saying it?
akasema wewe sio mzuri, akakuuliza kwa nini unasema wewe ni mzuri?
Why you are saying you are beauty? Because I'm saved.
Kwa sababu nimeokoka.
I am saved.
Kwa sababu nimeokoka.
In salvation, you may say I'm beauty.
Katika wokovu unaweza ukasema mimi ni mzuri.
Why?
Kwa nini?
Because the true beauty of the human being is the salvation that dwells in him.
Kwa sababu uzuri halisi wa mwanadamu ni wokovu ambao unakaa ndani yake.
Nothing else.
Hakuna kingine.
Not the beauty because of the color.
Sio uzuri kwa sababu ya rangi.
I'm not saying beauty because I have money,
Siwezi kusema kwamba mimi ni mzuri kwa sababu nina pesa, kwa sababu ya namna ninavyoonekana, rangi, hapana.
because the way I look, the color. No. The salvation that came to me.
Ni wokovu ambao ulinijia mimi.
Because God, when he was looking man, said, what can I give this man?
Kwa sababu Mungu alipokuwa akimwangalia mwanadamu, akasema nitampa nini huyu mwanadamu?
What can make so special this man?
Nini kinaweza kuwa cha kipekee sana kwa huyu mwanadamu?
Said, let me give him salvation.
Akasema acha nimpe wokovu.
Among all the things that God wanted to give us,
Kati ya vitu vyote ambavyo Mungu alitaka kutupa, aliona wokovu ni mzuri kwetu.
he sees salvation. It's a beauty to us. So if God,
Kwa kama Mungu
he saw salvation is it's good to us.
ameona kwamba wokovu ni mzuri kwetu,
Us, we must be proud of the salvation.
basi sisi lazima tujione fahari kwa sababu ya wokovu.
We may have many questions.
Tunaweza kuwa na maswali mengi sana.
Many questions.
Maswali mengi sana.
Many questions.
Maswali mengi sana.
At the end of the day, there is no way we can understand God.
Na mwisho wa siku hakuna namna tunaweza kumwelewa Mungu.
So even Job, he did not understand God.
Ndio maana hata Ayubu hakumwelewa Mungu.
He declared himself, I am foolish.
Akakiri mwenyewe, mimi ni mpumbavu.
Paul said,
Paulo akasema,
if you think you know, you know nothing.
kama unafikiri unajua, haujui chochote.
Enjoy everything that is coming to your life
Furahia kila kitu ambacho kinakuja kwenye maisha yako maadamu umeokoka.
as long as you are saved. Praise God. When bad come,
Vibaya vinapokuja, furahi.
enjoy. When good come, enjoy.
Mema yanapokuja, furahi.
Because God knows better.
Kwa sababu Mungu anajua vyema.
When situation and trouble,
Wakati changamoto na matatizo,
Job did not know that one day we'll face trouble.
Ayubu hakujua kwamba siku moja ingepitia matatizo.
That's why the word is speak in the book of Job 29,
Ndio maana kuna neno akasema, kitabu cha Ayubu 29:11.
11.
Maana sikio liliponisikia ndipo likanibarikia, na jicho liliponiona likanishuhudia, kwa sababu nalimuokoa maskini aliyenililia, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Baraka yake yeye aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia, nikafanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha. Nalijivika haki ikanifunika, adili yangu ilikuwa kama joho na kilemba. Nalikuwa macho kwa kipofu, nalikuwa miguu kwa aliyechechemea, nalikuwa baba kwa muhitaji, na dawa ya mtu asiyemjua nalichunguza. Nami nilizivunja taya za wasio haki na kumpokonya mawindo katika meno yake. Ndiyo niliposema, nitakufa ndani ya kioto changu, nami nitaziongeza siku zangu kama mchanga. Shina langu limeenea hata kufikia mjini, na umande ukaa usiku kucha katika matawi yangu. Utukufu wangu utakuwa mpya kwangu, na uta wangu urejezwa upya mkononi mwangu.
Praise God. So when he did all the things good to people,
Kwa alipofanya mema hayo yote kwa watu,
and when God, he multiplied him, he said, oh wow, I will enjoy this life forever.
na Mungu alipomzidisha, akasema, oh, nitafurahia haya maisha milele.
He has never expected something bad will come to him.
Hakuwahi kutegemea kwamba kitu kibaya kingetokea kwake.
He has never expected that there are some situation will come to him.
Hakuwahi kutegemea kwamba kuna changamoto zingeenda kwake.
God is above all.
Mungu yuko juu ya wote.
Praise God. Amen. Are we together? God is above all.
Mungu yuko juu ya vyote.
What matters, even if we are man of God,
Ndio maana kinachohitajika, hata kama sisi ni watumishi wa Mungu, thamani yetu sio kuwa watumishi wa Mungu,
the value is to be a man of God. Still the value remaining in salvation.
bado thamani yetu inabakia katika wokovu.
Value remaining what?
Thamani bado inabakia katika wokovu.
Even if you run away from God today,
Hata kama utamkimbia Mungu leo,
still God is needed in your life. It's only God can change you.
ni Mungu pekee ndiye anaweza kubadilisha.
No matter how years will take,
Haijalishi itachukua miaka mingapi.
situation for the part time and will go.
Changamoto huja kwa wakati tu na zitatuacha.
Joy will keep remaining in your heart because the joy is a salvation.
Furaha itaendelea kubakia ndani ya mioyo yetu, kwa sababu kuna furaha katika wokovu.
That's why David said, the joy of what? I will keep remaining in joy of what? Of my salvation.
Ndio maana Daudi akasema kwamba ataendelea kubakia katika furaha ya wokovu wake.
Lord is the source of our salvation.
Bwana ndiye chanzo cha wokovu wetu.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Remember, I said, this is my message.
Kumbuka nilisema huu ndio ujumbe wangu.
This is the message.
Huu ndio ujumbe.
At the end of the day,
Mwisho wa siku
God is needed.
Mungu anahitajika.
No matter what, but at the end of the day,
Haijalishi nini, lakini mwisho wa siku Mungu anahitajika.
God is needed. Listen to me.
Nisikilize.
Someone who died for you.
Kuna mmoja aliyekufa kwa ajili yako.
God.
Mungu, Mungu,
God. Ah, yeah. The source of our salvation.
chanzo cha wokovu wetu.
At the end of the day, God is needed.
Lakini mwisho wa siku
God is needed.
Mungu anahitajika.
This is a message God is telling us that at the end of the day, He's needed.
Huu ni ujumbe Mungu anatuambia ya kwamba mwisho wa siku anahitajika.
We have no way to go.
Kwa hiyo hatuna mahali kwa kwenda, hatuna mahali kwa kwenda.
Do you have no way to go? Do you have the way to go?
Je, una mahali kwa kwenda?
Do you have that power to run God?
Unayo hiyo nguvu ya kumkimbia Mungu?
Do you have that power? Oh, you don't have that power.
Hauna hiyo nguvu.
Praise God, hallelujah. You will enjoy to walk with God.
Utafurahia kutembea na Mungu, kwa sababu kama una mikono
Because if you have hands, you can, someone can hold you.
utaweza kushika huku, kushika huku, mtu anaweza kushika.
But if you have feet, you can feel, let me go this side.
Na kama una miguu unaweza kujisikia ngoja niende huku.
But if four, no one can remove you.
Hakuna kukuondoa.
You become unremovable.
Unakuwa mtu asiyeondoleka.
Praise God, hallelujah. Are we together? When I say four,
Naposema fua,
I mean
hiyo ndo maana yangu.
praise God, hallelujah. Four. No even bones.
Hakuna hata mifupa
Praise God, hallelujah. Are we together? To God.
kwa Mungu.
Rain will come.
Mvua itakuja, jua litakuja, changamoto na matatizo hayawezi kuondoa.
Sun will come. Situation and trouble cannot remove you. Praise God, hallelujah. So very important to us as a Christian.
Kwa hiyo hilo ni la muhimu sana kwetu kama Wakristo.
God love you so much.
Mungu anakupenda sana.
This is the message of the Holy Spirit.
Huu ndio ujumbe wa Roho Mtakatifu
Praise God, hallelujah. To us,
kwetu.
let God help us
Basi na Mungu atusaidie
to keep remaining in Him.
kuendelea kubaki ndani yake.
Let the Holy Spirit
Basi Roho Mtakatifu
keep helping us
aendelee kutusaidia
to keep remaining in Him.
kuendelea kubaki ndani yake,
Praise God. Because with our strength we cannot.
kwa sababu kwa nguvu zetu hatuwezi.
But by the power of His Spirit, we can.
Kwa nguvu ya Roho wake tunaweza,
Like the way He helped us to be here.
kama ambavyo ametusaidia kuwa hapa kwa ajili ya sifa zake na utukufu wake.
For the sake of His glory and His praise. God love you so much.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.